Taarifa zetu, kamanda wa polisi kaunti ya Busia Halima Abdi ameonya umma dhidi ya kupotoshwa na mtandao wa watu ambao wanajifanya kuwa maafisa wakuu wa polisi ambao wanachukua hela kwa watu na kuagiza kuwapa leseni za kumiliki bunduki na hata bunduki zenyewe. Halima amesema kwamba matukio mengi ya namna hiyo yameripotiwa kwa polisi, walengwa wakuu wakiwa ni wawakilishi wa wadi na jamii ya wafanyabiashara.
Pata ripoti kadhaa ya kwamba kuna watu watapeli ambaye wanawapigia simu wanawaarifu na kwamba wanaweza kuwapatia silaha, na hiyo silaha wanawapatia kwa fee ambaye ni 10,000, na wanatangaza ya kwamba wanasema hao watapeli hao kwamba ni ya maafisa wa polisi, na wanasema hao, mmoja wao alitamka kusema yeye ni mkuu wa idara wa polisi kama county commander, na mwingine akasema yeye ndio mkuu wa upelelezi ya county commander. Na kwa hivyo nachukua fursa hii kuwatahadharisha kamili kwamba hakuna wakati wowote ile sheria inaweza kuruhusu mtu kuwa na silaha bila kufuatia sheria ile inatakikana, kwamba you have to apply, unataka na kwa nini unaitaka, na inapita kwa sehemu ofisi kadhaa hata mpaka ifike kwetu headquarters ndio uitwe pale. Pia unaitwa ambaye ule mtu ambaye anahitaji hiyo silaha, unapatiwa uchunguzi fulani, ndipo unaweza kupatiwa silaha. Hatupeani hivi hivi, na natoa hii taarifa kwamba kila mtu yule atapata hiyo simu alete hiyo ujumbe. Tayari tumehakikisha na tumethibitisha wawili ni watu ya kutoka Kamiti Prison.